Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, naitwa Tabibu Lois na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Kwa ambaye ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kuniona, sababu naona kuna subscribers wapya, na hatubagui dini ya mtu. Uwe ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni Muislamu, sema inshallah. Uwe ni Mbudha, uwe ni mpagani, uwe fuata tu sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya mpenzi wako, mpendwa wako akufikirie, akuwaze kwa kutumia picha yake mwenyewe. Utatakiwa au kumlazi kidogo, utatakiwa uwe na picha, picha ya yule mpenzi wako. Kama unataka kufikiria muda wote akuwaze, labda hatumi message, wakati mwingine unalazimisha message, hapigi simu, unaona. Sasa utatakiwa uwe na picha. Ukishakuwa na ile picha, andika jina la yule mpenzi wako nyuma ya ile picha. Picha zinapatikana kwenye mitandao, unaenda kwenye studio unaitoa, unaiprint out. Utatakiwa uwe na picha, kalamu nyekundu, marker pen, uandike jina lake kwa marker pen. Kama unafahamu tarehe ya kuzaliwa ya yule mpenzi, andika na tarehe yake ya kuzaliwa, halafu andika na jina la mama yake mzazi. Ukiandika jina la mama, remedy inakuwa rahisi sana kutoa matokeo. Ni ndani ya siku 7 tu itatoa matokeo. Na utatakiwa uwe na udi au bani, incense. Utatakiwa uwe na punje 7 za mchele. Unaona, utakiwa na hivyo vitu: picha, kalamu nyekundu, andika majina yake yote matatu na la mamake moja, halafu andika na kwa kutumia kalamu nyekundu, na uwe na punje 7 za mchele. Sasa inapendeza zaidi ukitumia udi au ubani ukawasha kabla hujaanza kumanifesti, kumuita mpenzi wako. Washa kwanza angalau dakika 5, dakika 2 mpaka 3, ule ubani au udi uenee hilo eneo, yani ile harufu uisikie, kwa sababu kazi yake kubwa ni kuondoa energy mbaya na kufanya dua zako zisikilizwe kwa haraka zaidi. Na utatakiwa utakapoanza kusali, sali kwa dini yako yoyote. Unaona, sali kwa dini yako yoyote. Utaichukua ile picha, anza kuifukiza kwenye ule udi au ubani, anza kusema wewe fulani, ninakupenda sana, fulani bin fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa mama fulani, nakupenda sana, nataka kokote uliko unipigie simu, uniandikie message, unitafute we mwenyewe. Nuia! Na kila unapomaliza kunuia, chukua hiyo picha, weka chini ya mto, pilo pamoja na punje 7 za mchele, lalia mpaka asubuhi. Utafanya ile zoezi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Huyu mtu atakutafuta yeye mwenyewe. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia picha ya mpenzi wako, mchumba wako, mume wako, mke wako, ili akutafute. Lakini pia unaweza ukafanya hivi hata kwa mtoto wako, labda akusikilize. Wakati mwingine anapigiwa simu, watoto wanakuwa wakaidi sana, labda akusikilizi na hataki kuonana na mzazi, anakuwa jeuri tu. Wakati mwingine sio nafsi yake, hapendi kuwa hivyo, lakini kuna vitu ambavyo vinamlazimu kuwa hivyo. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo, huyu mtu atakutafuta ndani ya siku 7. Na ujifunze sana kuwa unamtuliza mtu mapema kabla hajaanza kuleta vurugu. Unamtuliza mtu mapema kabla hajaanza kuleta vurugu. Na hata mtoto wako hakusikilizi, wafanyakazi wako hawakusikilizi, mchumba, mke, mume, mtu, watuliza mapema. Haya matatizo utakuwa unasikia kwa majirani tu. Unaona? Silaha za vita zinaandaliwa mapema. Kwa hiyo unapokuwa na wewe ni mtu wa jamii ama una familia ama una hivi, ili kuepukana na haya matatizo, jifunze kuwatuliza watu wako mapema, kwa sababu huwezi kujua huko anakopita, anakokula, amelala na mtu fulani, ameenda katika familia fulani akapandikizwa maroho, akabadilika. Unakuwa unajua unapambana na mtu wa kawaida, kumbe unapambana na mtu mwingine kabisa ambaye nafsi yake haipo tena kwako. Na naitwa Tabibu Lois, mpendwa mtazamaji, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na pia ninatibu magonjwa sugu yote, na dozi zangu mpendwa mtazamaji ni siku 7 mpaka 30, labda kwa wagonjwa waliopigwa stroke au moyo uliopanuka ndio wago unaenda mpaka siku 60, miezi 2. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, kansa ya kizazi, hernia, tezi dume, mshipa wa ngiri. Dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, unapona kabisa. Kwa upande wa kansa, wahi mapema Kabla haijakutafuna sana. Ikiwa stage ya kwanza, ya pili, wahi mapema. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Kwa upande wa pressure, dozi ni siku 30. Pressure mara nyingi huwa ni gesi, gesi inakuwa nyingi tumboni, na ninapokupa dawa zangu za pressure, kweli gesi yote lazima tuitoe kwanza, na utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3, pressure itaanza kushuka. Sawa, wakati mwingine inasababishwa na mafuta mengi kwenye mishipa ya damu ama aina fulani za vyakula vya kuongeza nguvu. Naenda kwenye maduka ya vinywaji unatumia dawa za kuongeza nguvu. Lakini hizi mara nyingi huwa zina madhara kama tayari mtu ana pressure. Kwa hiyo unatumia dozi yangu kwa muda wa siku 30, lakini kama umeshapigwa stroke ama moyo umepanuka ni siku 60, miezi miwili. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hatari kabisa, mpendwa mtazamaji, lakini nimekuja kufanya uchunguzi mimi mwenyewe, unasababishwa sana na vyakula vya wanga na sukari nyingi. Kwa mfano, mtu anayekunywa labda aina fulani za soda 3 kila siku, ukiweka miaka 15 mbele lazima upate kisukari. Ama watu wanaokula sana vyakula vya wanga kama mahindi na nini. Kwa hiyo jipendelea sana kutumia vitu vya asili kama mihogo, viazi, unaona. Mahindi yale ya zamani yalikuwa hayana neno, lakini haya ya siku hizi kidogo yanakuwa na changamoto, kwa sababu hindi unalinunua kwenye duka la pembejeo, utalipanda, unapolipanda linataka dawa, kila baada ya mwezi mmoja miwili inataka dawa. Kwa hiyo unajikuta unakula kemikali nyingi sana. Kwa nadhani wanga wake unakuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, pneumonia au asthma, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Mafua sugu, kikohozi sugu, hizo ni dozi za wiki 2. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4, mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unakuwa na shida sana kubwa ya mifupa, arthritis, rheumatism, gout zile, chuchumaa unashindwa kuinuka, dozi ya wiki 3 unapona. Dozi ya wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Magonjwa yote sitayataja, huwa nataja machache. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa utanijulisha. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana. Niliwahi kwenda mahali nikakuta mtu mpaka ana alama nyeusi, huu sababu ya kujikuna. Wale huwa ni bakteria, ni virusi. Virusi vya macho ni vinakuwa na sugu sana vile. Na kutibu macho yataanza kuacha, hayatawasha ndani ya wiki moja, lakini utaendelea na dozi kwa mwezi mmoja. Lakini kama tayari ameshaleta vile vinyama vya hapa, hivi vinyama kwenda vinatoka kwenye jicho leupe kwenda leusi, dozi ya mwezi mmoja unapona kabisa. Na macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mtu ambaye hapendi uzito wa unene. Dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Kila mwezi unapokuwa mchanga mtu anaanguka kifafa, anarukaruka. Na wengine kifafa kama bakteria wanakuwa wengi sana kwenye uti wa mgongo, unakuta anaanguka kila siku au kila wiki. Dozi ya mwezi mmoja unapona kabisa. Tuna dawa ya nguvu za kiume kwa wanaume. Kama ulipiga punyeto, dozi ni wiki 6. Kama zimeisha tu kwa sababu ya pressure na kisukari, lazima nitibu vyote, nitibu pressure, nitibu kisukari na nguvu za kiume. Lakini kama zimeisha tu zenyewe kwa sababu ya msongo wa mawazo, hiyo ni dozi ya wiki 2. Tunazo pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na kutibu kwa wiki 2 bila operation. Bawasiri pia jitahidi kucheki kinga zako za mwili, wakati mwingine zinakuwa ziko chini ama unakuwa na maambukizi ya HIV, kwa upima ujue. Na soda kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya siku 7, wiki moja. Masikio, dozi ya mwezi mmoja. Mtu aliyechanganyikiwa kwa sababu ya bangi au madawa ya kulevya, dozi ya mwezi mmoja. Tunayo dawa ya mvuto mkali sana, Triple K. Hii utapendwa, utaingia kila mahali. Dozi pia ya mvuto mkali wa pesa na mali, na utapendwa na kila mtu. Hakuna mtu yote atakuonea, hata kama ukitembea, hata kama mtu alikuwa anakuja na nia mbaya, kama umepaka hii dawa hawezi kufanya chochote. Tunao pia dawa ya rimbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Anakaa anakuumiza moyo, anakuumiza, wengine wameletewa magonjwa. Basi kwa leo mpendwa mtazamaji, niishie hapa, huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Watu wa TikTok tafadhali, kama unataka comment, comment YouTube ama njoo moja kwa moja kwenye namba yangu ya WhatsApp, huwa iko hapo kwenye profile. Click pale kwenye profile picture yangu utakuta kuna namba. Mimi mara nyingi wanajibu message za YouTube. TikTok kuna kuwaga na vurugu nyingi, vurugu vurugu kidogo. Kwa hiyo kama unataka comment, njoo account yangu ya YouTube ama njoo moja kwa moja WhatsApp. Andika message moja tu nitaijibu. Voice message wasijibu, ni bora unipigie ama uandike message. Mungu awabariki sana na Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji, usisahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Bye.